Wapi? Hata kama wamemficha akiwa uhai, watuletee yeye, na hata kama wamemuua watuambie. Hivyo tu.
Mi naitwa Mr. Murungaru na mimi ni raia wa Kenya, na nikiwa raia wa Kenya nimekuja kumtetea Maina Njenga. Serikali hii ya William Ruto tangu juzi ilimkamata Maina Njenga kwake nyumbani kwa baba yake, akiwa ameenda kuona baba yake akiwa mgonjwa, akachukuliwa na polisi, wengine wakiwa na nguo rasmi na wengine wakiwa na nguo zisizo rasmi, na mahali ambapo wamempeleka hadi sasa hivi, kama familia na kama marafiki, hatujui mahali Maina Njenga yuko. Tumetembea all the police stations, tumetumana karibu all police station Kenya. Swali ambao tunauliza, Maina Njenga yuko wapi? Na serikali ya Kenya, wakati mmechukua Maina Njenga, nchi hii iko na katiba ambayo inasema ya kwamba mtu akikamatwa baada ya masaa 24 apelekwe kotini. Kwa nini Maina Njenga haki yake ya kimsingi amenyimwa? Kwani Maina amefanya nini? Ni mashtaka gani hii ako nayo ambayo si bailable, ambayo hawezi pelekwa mahakamani katika Jamhuri ya Kenya? Swali la pili, kwa nini anafichwa? Yaani wameficha Maina kama bangi kwa sababu hatujui yuko wapi. Watoto wake wanalia, mke wake analia, anauliza haki yake itapatikana na njia gani? Kwa hivyo tunaomba serikali yetu na inspekta wa polisi, pahali Maina yuko kwa police station yote katika Jamhuri ya Kenya, tunaomba kwa masaa 2 aweze kutolewa na statement itengenezwe na polisi, tujue Maina Njenga yuko wapi. Kama hiyo statement haitapatikana baada ya masaa 2, sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya tutajijazia kwamba Maina Njenga hatima yake haijulikani, na haki kama vile ilivyo, tuweze kutafuta haki nyingine ambapo tunaweza pata haki katika nchi nyingine, aidha ni ICC au mahali pengine, kwa sababu nchi hii tunashangaa, kwani sheria, kwani tumesuspend constitution? Constitution ya Kenya imesuspendiwa, tuambiwe. Asanteni sana Wakenya.
Okay. Mimi naitwa Faith. Na kitu moja nataka kusema, nimekasirika sana. Kwa maana venye unaniona hivi, hivi ndivyo nilikuwa hapa jana. Tukitafuta Maina Njenga, chairman. Na vile tulitoka hapa, tumeenda police station mingi sana. Tumetoka huku tukaenda Kirinyaga, tukazunguka hizo police station zote. Ndio saa hii tumefika hapa. Hatujalala tukitafuta Maina Njenga. Ombi letu ni moja kwa hii serikali yetu ya Kenya. Watuambie kwenye Maina Njenga yako ama wamtoe kwenye yako, kwa maana hata sisi tu, yes, sisi tuko na amani mingi sana. Mnaona hatujavuruga mtu, hatujauliza mtu. Ni nini wanauliza Maina Njenga cha ukweli? Ni nini Maina amefanya? Maina alikuwa ameenda kutembelea baba yake. Baba yake who is sick, mwenye hatoki kwa kitanda, na walimuona. Alikuja amekaa hapo for almost 3 weeks akiwa hapo. Ni nini hiyo ilifanya akuje achukuliwe kwa baba yake? Ama si haki mtu kuwa kwa mzazi wake? Kwani kwa mzazi wake kumekuwa kwa maandamano? Ama ni nini hii haswa wanafuata kwa Maina Njenga? Sisi tunataka tu kuomba ombi moja na hatutaki kuongea mengi. Aidha mlete Maina Njenga ama mtuambie kwenye yako. If you are not going to tell us where he is or about nini, where about yake kwenye yako, haki ya Mungu, sijui venye tutaelewana na nyinyi serikali. Na mimi siogopi nikisema hivyo, mtatuambia kwenye yako na si haki ya Mungu. Watu wanalia huko, au ni watoto wake, au ni bibi yake, watu hao hawajui. Walishikwa yeye na brother yake na kijana mwingine anaitwa Rekishe. Maina Njenga ni mgonjwa au jana tulikuwa tunatafuta tupeleke dawa, amekuwa mgonjwa, hata dawa zenyewe hana, hakunywi dawa, hatujui kama anakula, hakuna mtu anajua ni nini anafanya. Kwani hii serikali imekuwa gani? Kwani ni nini hii yenye amefanya? Kwani ni bigu gani iko ndio Maina Njenga adhulumiwe? Tunataka kujua na tunataka haki ya Maina Njenga, na angĩkorwo ti ũguo ni thayũ.
Majina naitwa Grace Wanja, niko hapa kwa sababu ya Maina Njenga. Maina Njenga tangu juzi imekuwa hayuko kwake, imekuwa hatujui mahali alitwaliwa, sababu alichukuliwa na polisi ambaye walikuwa civilian, sijui kabisa kabisa ama ni polisi, lakini hii serikali yetu ninaona ni kama kuna mambo zinaendelea ambaye si hasifai. Wakenya tunadhulumiwa.
Kwa sababu unakuja tu unachukuliwa, itakuwaje unakuja unachukuliwa kwenu nyumbani kwa mzazi wako ati kwa sababu kuna mambo zinaendelea? Wewe unaenda kushirikishwa na yale mambo hauyajui. Kama ungekuwa unayajua, sijui kama huwa hizo mambo hizo maandamano zilikuwa zinafanyiwa kwa baba ya Maina Njenga nyumbani. Hiyo ndio kitu inanishangaza mimi kwamba alafu kidogo kidogo tunaambiwa ametolewa kutoka Kajiado hadi Kirinyaga Wang'uru Police Station. Tunapofika Wang'uru Police Station tunaambiwa huyo mtu hayuko huko. Tena dakika kidogo tunasikia area hiyo kuna ndege ya Uganda ilianguka wapi? Hapo karibu mahali kunaitwa Kagio. Sasa hatujui walimtoa pale wakampeleka Kagio ndio wakaenda na ndege na hiyo chopa ama walimpeleka wapi? Na hata kama ni sakahora ingine wanataka kuanzisha na Maina Njenga, si watuambie, kwa sababu kila mtu hapa, kila Mkenya ana haki ya kuishi na ako na haki ya kukaa Kenya ikiwa kwao, na aseme Kenya ni yao. Lakini saa hizi mahali tunakaa ninaona ni kama Sodom na Gomora, kwa sababu ni kama wengine wana haki na wengine hawana haki. Na hata kama nitaongea hapa, waje pia mimi wanitafute, mimi sina shida, waje, mimi ni maskini, lakini lazima nitetee haki ya mwingine kwa sababu najua yangu kesho itatetewa. Asanteni sana. Lakini tunadai kujua Maina Njenga hatima yake, yuko wapi, wamempeleka.